Robo fainali ya tatu ya mashindano ya kombe la mataifa Afrika ambayo inaendelea hii leo, huku Misri wakimkaribisha Morocco katika dimba la Olembe lililopoko nchini Cameroon. Na mpaka sasa Morocco yeye anaongoza goli moja, goli lililopatikana dakika ya iliweza kupatikana ndani ya dakika ya 7 ya mchezo kupitia kwa mchezaji wao wa Morocco kwa njia ya tuta kutoka kwa Sofiane Boufal ambaye penati iliyosababishwa na Hakim mpaka kuweza kuenda kuamuliwa na VAR na kuweza kuisababishia penati Misri, na mpaka sasa goli linalosomeka ni 1-0. Na tukutajie tu vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kucheza muda ziko uwanjani muda huu. Nikianza na timu ya Misri, goli linasema Mohamed Abouelghar, namba 2 ni Omar Kamal, 3 ni Ahmed Abdel El Fotu, namba 4 ni Mohamed Abdelmonem, namba 5 ni Ahmed Hegazy, 6 ni Mohamed El Nawi, 7 ni Ayman Ashraf, 8 ni Amr Al Sulaya, 9 ni Mustafa Mohamed, 10 ni Mohamed Salah na 11 ni Omar Marmoush. Wachezaji wa na mfumo wanatumia ni 4-3-3. Wachezaji wa akiba yuko Hamdi, yuko Ashraf, yuko Sherif, yuko Sobi, yuko Al-Herdin, yuko Sobi, yuko Lashan, yuko El Sahid, yuko Trezeguet, yuko Zizo, yuko Gadi, yuko Daub, na kocha mkuu ni Queiroz. Hiyo ndio wachezaji wa akiba wa timu ya Misri. Tukienda na upande wa Morocco, golini anasimama Yassine Bounou, namba 3, 2 ni Ashraf Hakimi, namba 3 ni Adam Masina, 4 Naif Aguerd na 5 ni Romain Saïss, 6 ni Sofian Amrabat, 7 ni Emni Barok, 5 8 ni Selim Maham, 9 ni Safin Boufal, 10 ni Yusuf El Nasi, 11 ni Munir El Haddad, na mfumo unatumia ni 4-1-3-2. Wachezaji wa akiba iko Chel, iko Tisodi, iko Dongozi, iko Anis, iko Abkari, iko Chan, yuko Alcoach, yuko Otis, yuko Mamel, yuko Mame, yuko Chibi na Rahim. Kocha mkuu ni Heli Dozevich. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo ziko uwanjani muda huu. Na hawa toka wakutana wamekutana mara 6, huku mara mbili pekee Morocco aliweza kumfunga Misri, na Misri aliweza kumfunga mara moja pekee, huku wameweza kutoa sare tatu zote hizo. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu ambayo ya kuamua mtu kwenda nusu fainali na kuweza kuungana na Burkina Faso na Cameroon. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika hii ya 23 ya mchezo mpaka dakika ya 45 ya mchezo huu. Kwa tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.